Dar es Salaam kuna eneo moja KKKT wanajenga na bado hawana hela, lakini maximum yao kwa ajili ya kuweza kufanikisha ujenzi huo ni bilioni 2. Bilioni 2 ni sawasawa na milioni 2,000. Wanajenga jengo la ibada. Linagharimu shilingi ngapi? Bilioni 2, milioni 2,000. Sasa 2,000 toa 200. Maana kwamba sisi bado jengo letu ni dogo sana na fedha yake ni ndogo. Kama Mungu anaweza kumpa mtu wa bilioni 2 ambao ni Mkristo huyo huyo, sisi hatuna tofauti, na inawezekana tukawa na kibali kikubwa zaidi. Haleluya. Haleluya. Mwanga Pwani kuna msikiti unajengwa wa milioni 700. Sisi ni milioni 200. Ni pesa ndogo sana. Ukitaka kujua kwamba Mungu anafanya, anza kuanza kipindi cha Adam na Hawa. Jinsi ambavyo watu walienda, jinsi ambavyo watu walifanya mambo makubwa. Angalia hata kipindi cha Nuhu. Nuhu alikuwa na biashara gani mpaka kujenga safina? Alijenga safina ya gharama, vitu alipata wapi? Mungu aliweza kumpa kibali. Kila alichokuwa amekihitaji Nuhu kwa ajili ya ujenzi kilipatikana. Amen. Na maandiko yanasema hivi kwenye Yeremia 33 mstari ule wa 3, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno hili anazungumza mtumishi Yeremia kwa kinywa cha Bwana kwamba Bwana anasema hivi, niite nami.
Mwambie tena, hilo ni jambo dogo sana kwa Mungu. Lakini anachokihitaji Mungu kwako ni kuamini. Maana bila imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Imani yako na yangu na ya yule na ya yule inapoungana kwa pamoja, hata kama ni mlima mkubwa kiasi gani, Bwana hujidhihirisha kama Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo tusiogope. Tunaenda, tunarudi, tunaenda kuyaombea hayo maono na Bwana atayafanikisha kwa jina la Yesu Kristo. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hata akampandisha, Biblia inasema hivi, akampandisha Yesu nyikani. Roho akampandisha mlimani kwa ajili ya kuweza kuomba. Maandiko yanasema ilipofika siku 40 Yesu akiwa na njaa, anasema shetani akaja akamjaribu Yesu, akamwambia kwamba ukiniabudu mimi, hizi mali, hizi nyumba, haya mijengo, hizi dhahabu, hizi almasi nitakupa wewe. Yesu akasema hivi, kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba shetani hujawahi kuumba kwenye historia yako. Mwambie mwenzako, shetani hajawahi kuumba. Mwambie hajawahi kuumba fedha, hajawahi kuumba dhahabu, lakini pia shetani hajawahi kumpa mtu akili ya kujenga nyumba, kutengeneza tofali, kutengeneza nini. Maarifa yote ya wanadamu wanaotengeneza, maarifa haya yanatoka kwa Mungu. Mungu anapokuwa anaamua mwanadamu azaliwe duniani, anampa na akili, anampa na ujuzi, anampa na uvumbuzi. Maana hata katika roho kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya tusiyoyajua tukayajua. Mwanzilishi wetu ni Mungu aliye hai. Yesu alikuwa anajua kwamba wewe shetani wala huna nafasi. Hata kama akamlingishia kwamba una njaa najua, lakini ukianguka kuniabudu nitakupa huu mkate. Yesu akamwambia nenda zako wewe shetani, huna lolote. Maandiko yanasema kwamba jamaa aliposhindwa pale, anasema kwamba malaika wakaja wakafanyaje? Mhudumia. Kwa sababu gani? Yeye ilikuwa ni mali yake, na sisi ni mali ya nani? Ya Bwana. Na mali zote za duniani, fedha, dhahabu, nini, kila kitu ni mali ya nani? Inasema hivi, inasema kwamba na sisi kwa yeye huyo. Fedha, dhahabu, almasi, kila kitu kilichopo ni miliki ya Yesu. Na sisi tuliookoka ni miliki ya nani? Ya Yesu. Fedha anazo Bwana, hana shetani. Na Mungu huyo aliye juu ya yote ndiye Bwana atupae fedha. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ndio maana mimi ninapohubiri Injili nikiona hata nyumba ya mganga wa kienyeji mimi siipiti, naingia. Nahubiri. Na nishahubiri watu wakaokoka. Nikahubiria wateja wa mganga wa kienyeji na wakaokoka. Na siku moja naenda kwenye kanisa fulani napata ushuhuda ni mashemasi. Lakini wametoka kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji. Kwa nini? Tuna mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza kwenye huu ulimwengu. Haleluya. Tunaweza tukafanya mambo makubwa na magumu ikiwa tutamwamini Mungu, yawezekana kwake yeye aaminie. Haleluya. Lakini andiko lingine linasema hivi kwenye Waebrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye Waebrania 11 mstari ule wa kwanza. Imani ni nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kana kwamba yanafanyaje? Yanaonekana. Leo hii huwezi kuona hela, lakini imani yako inatakiwa ione hela. Haleluya. Haleluya. Leo hii huzioni milioni 200, lakini imani yako inatakiwa izione milioni 200. Na unapoziona milioni 200, kuna nezi amuru zije hizi zikufikie hapo ulipo. Na wewe unapoomba kwa imani, kwa sababu umeshaziona katika ulimwengu wa roho, sio za mtu mwingine, hizo ni za kwako, kwa sababu maono yetu yanahitaji milioni 200. Haleluya. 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 Chochote ambacho kinachodumu, kinachomletea Mungu utukufu, ni kile ambacho hakionekani. Unachokiomba Mungu anakileta ili kiweze kuonekana. Ili kinapokuwa kinaonekana unamtukuza Mungu. Ndio maana unachokitafuta mpaka sasa hivi hujakipata, kwa sababu Mungu anataka akilete ili kiwe ni sehemu ya utukufu wake. Ndio maana sio kwamba yale yaliyo wazi ni ya kwenu, lakini yale ambayo yamesitirika, imani yenu inasababisha yaweze kufunuliwa. Kwa nini yaweze kufunuliwa? Ni ili yawe ni sehemu ya utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Kuna watu ambao wameomba muda mrefu, vitu vingi bado havijatokea, lakini Bwana amevifanya visionekane sasa ili kuweza kuimarisha imani yako, ili ujue kwamba akupae ni nani. Na unapojua kwamba akupae ni nani, anza kupokea katika ulimwengu wa kiroho. Unapopokea katika ulimwengu wa kiroho, ndipo ambapo Bwana hudhihirisha, kwa sababu vitu vya watu waliookoka, walioamini, wenye imani vinajengwa kwa kuona katika ulimwengu wa roho na hudhihirika katika ulimwengu wa kimwili. Tulipokuwa tunaomba Mungu atupe fedha, wakati tunakodi majumba, tunaomba Mungu atupe fedha tununue kiwanja. Hatukuonyeshwa kiwanja, tunaonyeshwa jengo. Tukasema huyu sio Mungu huyu. Sisi Mungu tunaomba kiwanja, wewe unatuonyesha jengo. Sasa hata kama jengo tukipata litakuwa la kwetu. Tunaendelea kuomba, Mungu anaonyesha nini? Jengo. Tulipotoka pale tukaja hapa, ni jengo na lina tiles, lakini Bwana alituingiza hapa. Tukakumbuka yale maono yetu kwamba tumetoka huko tumeabudu huku maeneo ya Jela Benki, tumeenda kule Maisara, tumeweza kuabudu kwa muda, tumeenda baharini, tumekosa sehemu ya kuabudu, tumeenda baharini. Watu wakapungua, tulikuwa watu 40, watu wakapungua mpaka tukabaki si watu 6. Mama Jackie akiwepo. Hatukuweza kumwacha Mungu na Mama Mushi akiwepo. Hatukuweza kumwacha Mungu, tuliendelea kumtumaini Mungu. Tunaomba, anaonyesha jengo. Tunaomba, Mungu anaonyesha jengo. Hasa hii inakuwaje? Lakini mwisho wa siku tukaja hapa, tukakaa kama miaka 2 tunaabudu hapa, nafikiri kama 3 au 4. Mungu kumbe alikuwa ametusogeza mahali ambapo tunatakiwa kumiliki. Tulipotoka tulibeba madhabahu, sio kwa gari. Shika huko, shika huko, tunabeba tunaingiza ndani. Na tunapoingiza ndani kuna watu walikuwa hapa na wao wanatoa madhabahu na madhabahu inaingia. Haleluya! Watu wanatoa viti na viti vingine vinafanyaje? Vinaingia. Mungu akaanza kuabudiwa na kutukuzwa. Watu wakasema kwamba ni Bwana. Huyu mzee jirani hapa akasema kwamba nyie ni wale wa Israeli ambao Mungu aliwaambia waende kwenye nchi yao ya ahadi. Nyie mshafika, hamwende mahali popote. Kaombea Baba, Mungu akubariki. Ndio maana hata akileta leta shida anamwambia kwamba unakumbuka maneno yako ulipotuambia na ukatuombea Na ukasema sisi ni wana wa Israeli, tumefika. Tumefika, lakini maendeleo kwenye nchi ya Israeli yanatakiwa yaonekane. Na kwa sababu yanatakiwa yaonekane, hili jengo halitufai kwa sasa. Tunataka jengo jipya la kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Jinsi uzuri wa Mungu ulivyo, ndivyo ambavyo tunataka tuwe na hadhi ya Mungu jinsi ambavyo alivyo. Haleluya. Hatuwezi kuishi maisha ya Lazaro wakati tuko kwa Bwana. Hatuwezi kuishi maisha ya umaskini wakati tuko kwa Bwana. Hatuwezi kuwa kwenye nyavu ambazo ni mbovu wakati tuko kwa Bwana. Tunapotoka tunaenda, tunaangalia majengo mazuri, tunaangalia vioo vizuri, tunaangalia viyoyozi vizuri. Kwa Bwana kunatakiwa kuwe na zaidi na zaidi kuliko huko kwa jina la Yesu. Tutakuwa na jengo nzuri mahali hapa. Nyumba kwako huko pakiwa na joto, unakuja hapa. Unakaa, unatulia, unasema kwamba hapa ni kwa Bwana. Unabonyeza njaa. Tutawafundisha kanisa nzima, tutawafundisha jinsi ya kutumia remote ya kwenye kiyoyozi. Haleluya. Ukija hapa unafanya hivi chapu, unawasha hii ya upande huu, inakaa tu vizuri na mambo yatakuwa vizuri. Mweka hazina na katibu wako kwenye ofisi yao, hakuna joto. Hakuna joto. Hakuna joto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna joto, mambo yote yanaenda vizuri kwa sababu Bwana ataweka mahali kila kitu kiko sawa. Naamini kwamba hata ninapozungumza hapa kuna watu wengine hawaamini, lakini nataka mtembee kwenye imani yangu. Mkishindwa kuamini, tembeeni kwenye imani ya mchungaji wenu. Bwana atawaonyesha linaloenda kutokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ngoja tusome tena hapa kwenye Mathayo 17:20. Nasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa kwenye Mathayo 17:20 inasema hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Tukiomba, tukiamini, hakuna wa kuzuia. Lazima jambo lifanyike hapa kwa jina la Yesu. Lakini Mungu anahitaji uamini. Mungu anahitaji uamini. Mungu anahitaji uamini. Mungu anataka uamini. Mungu anataka uamini. Mungu anataka uamini. Haleluya. Mambo ya Wafalme sura ya 5 mstari wa 5. Wafalme sura ya 5 mstari wa 5. Wafalme wa kwanza 5:5. Alafu nitasoma na 8:18 Wafalme wa kwanza hiyo hiyo. Anasema, nami tazama na kwenda kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakaye mweka katika kiti chake cha enzi mahali pako, ndiye atakayeijenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Huyu ni Suleimani mtoto wa Daudi. Anasema ya kwamba sasa imefika wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, kwa sababu habari hii Mungu alisema tangu kipindi baba yangu alipokuwa mfalme Daudi. Mungu akamwambia Daudi, nilikuwa nataka sana uweze kunijengea nyumba, lakini kwa sababu umefanya vita sana, umeua sana, umemwaga damu sana, mtoto wako ndiye atakayeweza kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo sisi hapa ndiyo neno hili linakuja, kwa sababu sisi ndio akina Suleiman, ya kwamba tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Hata kama ilifikia ukaua, hata kama ilifikia ukafanya jambo gani, lakini kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umetakasika, una hadhi ya kuijenga nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani maana yake Mungu anataka ujenge nyumba ya Bwana mahali hapa. Nani ataijenga? Ni wewe. Nini? Kutumia nini? Fedha yako na fedha yangu, tutajenga nyumba ya Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata kama baraka za Bwana zitakuja, lakini zitakuta tuko njiani. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukauliza swali, mna nini? Kwenye mfuko hamna kitu. Lakini tutaanza hata kama na kalaki kamoja kamoja, tunaanza kalaki kamoja, tunaweka kwamba hii sasa Mungu tunataka ufanye maajabu. Bwana atafanya maajabu kwa jina la Yesu. Ili hilo swali litakapoulizwa, tunamwona Bwana hazina yetu hii hapa, tushaanza.
Mmenielewa? Mbona mmekaa kimya? Kutoa bado hela hamjafunguka? Ha, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ndio jinsi alivyo, na Suleiman anakumbuka neno kwamba ni nani atakayejenga nyumba ya Bwana? Ni Mfilisti? Ni Mwamori? Ni Muhiti? Ni Muhivi? Anasema hao wote hawezi kujenga nyumba ya nini? Ya Bwana. Ila mimi ninayemjua Mungu, ninayejua uwezo wake, ninayejua fedha na dhahabu ni mali yake, ana watu wengi, huyu ndiye ambaye mimi, anasema Suleiman anasema mimi ndio nastahili kujenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Tunaijenga sisi nyumba ya Bwana, Bwana atatukuta njiani. Haleluya. Na tunaijengaje nyumba ya Bwana? Tunaijenga kwa mara ya kwanza kwa maombi, kwa sababu tunataka maombi yetu yajenge nyumba ikamilike kwenye ulimwengu wa kiroho. Na inapokamilika katika ulimwengu wa kiroho, Bwana anaitokeza, anayedhihirisha kwenye ulimwengu wa kawaida sio wewe, ni Mungu, kwa sababu anaona huyu ameona. Unapoangalia na kuona mahali pasiri pake Mwenyezi Mungu aliye juu, unapoona mahali pasiri, unapoona mpango wa siri ya mafanikio kwenye ulimwengu ule, Bwana anasema haikawii kukufikia unachokihitaji. Lazima Mungu atupe macho tuone katika ulimwengu wa kiroho, ili tuweze kutawala na kutamalaki, ili tunapoanza kujenga tujenge na Bwana, tunapoanza kupaua tupaue na Bwana, tunapoanza kuweka vioo tuweke na Bwana, tunapoweka air condition tuweke na Bwana, tunapofanya jambo lolote tuweke na Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ili hata fedha inapokuwa inakuja ina nidhamu ya kutosha kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya ujenzi wa Bwana mahali hapa, kwa jina la Yesu. Kila mtu ameona eh? Kila mtu ameona eh? Hilo ndio tunaoliendea. Lakini 8 mstari wa 18 anasema hivi, lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vema kuwaza hili moyoni mwangu. Mungu anafurahishwa hata na wazo. Uwe na wazo kwa ajili ya kufanya kitu katika nyumba ya Bwana. Maana Mungu ndiye mwanzilishi na ndiye chanzo cha wazo. Maana Mungu anaweza akaleta wazo ukalikataa wazo kwa ajili ya tabia yako tu au kwa vile ambavyo unavyoona. Lakini Mungu anapitisha vitu vingi. Mungu anakupa wazo kwa ajili ya familia. Mungu anakupa wazo kwa ajili ya watoto wako. Mungu anakupa wazo kwa ajili ya nyumba yako. Mungu anakupa wazo kwa ajili ya mke wako. Mungu anakupa wazo kwa ajili ya mume wako. Mungu anakupa wazo kwa sababu anataka yale yaliyoshindikana yaweze, lakini anaanza na wewe, anaweka wazo. Sema amen. Mungu anaweza kufanya hata usipofanya jambo lolote. Mungu anaweza akakupa unachokitaka hata kama hujaomba. Lakini kwa nini Mungu hakupi? Mungu anataka uombe akupe. Kwa sababu sio kwamba yeye ni maskini, yeye ni tajiri na kila kitu anacho, ila anataka upige hatua ya kumjua. Ndiyo chakula unakitaka, mavazi unayataka, nyumba unaitaka, gari unalitaka, lakini anaangalia unamjua. Sasa kupitia vile ambavyo unavyovitaka wewe, Mungu anataka ajijulishe ili ajulikane kwamba wewe unamjua. Anajulikana vipi? Ni yale ambayo unayoyahitaji wewe, unamwambia Bwana na Bwana anajidhihirisha. Unasema nimemuona Bwana kwenye maisha yangu. Amen. Amen. Lakini kwenye andiko hili, kwenye Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, ambao mchungaji alisoma juzi kwenye mkesha, akasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, sio mchungaji akasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ili haya yote ambayo nimehubiri, nimezungumza, nimekuaminisha, ili yaweze kutokea, tunarudi kwenye mstari. Sema amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu kama Watakuwa wanyenyekevu, wataamua kupiga magoti na kuomba, watapiga magoti na kutubu dhambi ambayo iko mbele yao, wakajinyenyekesha, wakaomba. Mungu anasema kwamba nitaiponya nchi yao, macho yangu, masikio yangu yatafumbuka, nitasikia mahali hapo wanapoomba. Ili Mungu aweze kufanya haraka katika yale ambayo tunayoyaendea, katika yale ambayo tunayoyahubiri, ni lazima kujichunguza njia zetu. Hatuwezi kuomba tukiwa na uovu, hatuwezi kuomba tukiwa na dhambi na akatujibu. Hatutajibiwa, tutakaa miaka 10, miaka 20 na bado tunaendelea kuomba. Tutakata tamaa na tutajenga hata jengo la miti tukisema Bwana yuko mahali hapa. Kitu ambacho Mungu hataki ni uovu, ni dhambi. Amen, amen. Amina, amina. Ni uovu na ni nini? Ni dhambi. Sasa ili haya yote yasiweze kutokea, ni muhimu tukatengeneza njia zetu, ili tunapoingia kwenye maombi wiki hii, Mungu asikie maombi yetu. Haleluya. Hata kama wewe ni mtakatifu sana, lakini unaweza ukaomba kwa ajili yako tena. Unaweza ukaomba kwa ajili ya mwingine tena. Unaweza ukaomba kwa ajili ya kanisa tena. Unaweza ukaomba na kumsihi Mungu ya kwamba tunakuja kwako, tunaomba Mungu utende jambo na ufanye jambo. Yesu atafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana Mungu anawatembea na wamchao. Mungu anatembea na watakatifu. Mungu anatembea na wale ambao wana imani ya kumwamini Mungu. Ili Mungu aweze kufanya jambo na uweze kuwa kama rafiki yake, Mungu anataka aliangalie kanisa. Anataka aone machozi ya kanisa. Lakini tunaanzaje kwa ajili ya kuweza kuomba? Inawezekana mahali ambapo ulipopita na ukapenya huko, wakati mwingine ulimkosea Mungu. Wakati mwingine ukajua kwamba uko sawa. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anataka usiende katika hali ya mazoea, uweze kubadilisha hali na kuweza kwenda mbele za Mungu kwa kuomba. Ili tunapoanza maombi yetu kwa ajili ya Mungu kumsihi kwamba tumeona tunakoelekea, Bwana aweze kufanya. Watumishi wa Mungu ambao mna marafiki, mna nini, mnapotuma hata zile, Bwana aende na zile picha, aende na yale maono, aende na yale maombi, alafu amwambie kwamba umesoma hapo, umeelewa. Anasema nenda benki, wewe una mabilioni ya hela, niliacha kwa makusudi kwa ajili ya kazi hii. Nenda katoe milioni 200, nenda zipeleke haraka haraka Zanzibar. Zitakuja Zanzibar. Ila Mungu asipoamua hakuna atakayetoa hela. Sasa Mungu ataamuaje na Mungu na hawa watu watatoaje pesa? Tuwe karibu na Mungu. Kama kuna jambo ambalo limeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tutengeneze kanisa la Mungu. Haleluya. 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 Mmenielewa vizuri? Mungu ni mtakatifu sana. Mungu si wa mizaha. Kama umefanya dhambi, kama ulidanganya, kama ulinini, ninakusihi kwa jina la Yesu, kipindi hichi kaa vizuri na Mungu kwa ajili ya watakatifu wengine, ili yale ambayo tunayoyataka Mungu ayatende, ayatende. Tupo sawa? Tupo sawa? Basi mimi nimkaribishe mchungaji ili aweze kuendelea na kipengele ambacho kinachofuata ili tuweze kwenda mbele za Mungu. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuomba. Amen. Tutakwenda kuomba kama hatujawahi kuomba. Tutakwenda kuomba kama hatujawahi kuomba. Amen. Kwa dakika hizi chache ningetamani uvumilie kwenye kiti chako. Wale ambao tuko nje tuingie ndani, tutakwenda kuomba. Amen. Na Mungu wetu sio kama Mungu wa Baali. Mungu wetu ana masikio, anasikia. Haleluya. Mungu wa Baali, wale watumishi wake walipomuita alikuwa kama aliyelala, asiyesikia, ni kama aliyekuwa amesinzia. Lakini Mungu wetu hajasinzia.
Mungu wetu ana masikio, anasikia. Tutakwenda kuomba. Amen. Na maombi yetu kama mtumishi wa Mungu alivyosema hapa, tunatamani sana jambo ili tukalibebe kwa maombi, na wiki inayokuja tutakuwa tuna maombi kwa ajili ya kulibeba jambo hili. Lakini tufanye nini basi? Hebu tuende tukaombe utakaso mbele za Bwana. Haleluya. Tukaombe utakaso mbele za Bwana. Maono leo tumejifunza toka kipindi cha asubuhi kwa habari ya makusudi, kwa habari ya maono. Haleluya. Maono yanabebwa katika wakati mtimilifu. Nataka unisikilize tu kwa maneno machache. Maono yanabebwa katika wakati mtimilifu. Hatusemi tutakuwa na jengo, tunayabeba katika wakati nini? Mtimilifu. Nataka niwakumbushe tu mpango mkakati wa kanisa letu la EAGT una maono ya kanisa ambayo yanasema habari njema ya uokovu imewafikia watu wote nchini Tanzania na nje ya nchi. Haleluya. Hebu tuseme pamoja, habari njema ya uokovu. Nataka aliyelala amke aseme habari njema ya uokovu imewafikia watu wote nchini Tanzania na nje ya nchi. Nataka tukaombe. Hiyo kauli ina maana moja, sio itawafikia. Haleluya. Imekwisha kuwafikia. Haleluya. Kwa mipango ambayo tunayo kanisa la EAGT, tayari tunaona habari njema imekwisha kufanya nini? Kuwafikia. Hayo ndiyo maono ya mtu ambaye anaamini. Haleluya. Nimekwisha kumiliki, sio nitakwenda kumiliki. Nimekwisha kumiliki. Maono ni kwa habari ya wakati ulio mtimilifu. Haleluya. Na sisi tuna maono ya kujenga kanisa. Haleluya. Sasa mimi ningesemaje basi? Kanisa la Airport, amen, lina jengo linaloweza kukaa watu 400 katika viti, si ndio? Ifikapo Disemba 2020 na ngapi? Sasa tuyaseme maono vizuri, ili unapokwenda kuomba umwambie Mungu, ninaona Bwana kanisa la mahali hapa lina jengo linaloweza kuingiza watu 400 wakiwa wamekaa mwaka 2025 Disemba. Hayo ndiyo maono, sio habari ya kubahatisha. Ninaona sasa, ninamiliki sasa. Tunapozungumza imani sio bla bla, ni habari ya kusema sasa ninaona, sasa ninamiliki, sasa ninacho, sasa ninacho. Cha kufanya ni nini? Ni kwenda kuamua sasa. Na mimi nataka mtu mmoja akaamue, mtu ambaye ameamua kujidhili akaamue kwenda kuomba, anayeomba akiwa na mamlaka. Sasa ninalo jengo, na mimi nataka mtu ambaye anaona tuna jengo linaloweza kuingiza watu 400 wakiwa wamekaa. Kama kuna mtu mmoja anayeona kuna jengo ambalo linaweza kuingiza watu 400 wakiwa wamekaa, simama kwa miguu yako. Lakini kama bado hujaona, kaa. Kama bado hujaona, kaa. Na mimi nataka tusimame kwa imani. Ule mlango pale umefungwa, lakini haujafungwa. Kwa hiyo usitoke nje. Ule mlango umefungwa na hapa umefungwa. Nataka tukaombe mahali hapa kama watu ambao tuna imani, watu ambao tunajua tunachokiomba, watu ambao tunafahamu Mungu wetu tunayemuomba ni Mungu wa namna gani. Mungu wetu sio wa bla bla. Mungu wetu ni wa kumpelekea hoja za nguvu, hoja zilizokamilika. Tunaenda kumwambia Mungu 2025 Disemba tunakwenda kuwa na jengo linaloingiza watu 400. Hii sio bla bla. Tunamiliki sasa, tunapokea sasa. Kwa habari ya maono ni sasa, ni sasa. Haleluya. Ambaye ana mtoto, ona nimepakata sasa, sio nita. Bwana 2025 nyakati kama hizi nina mtoto. Haleluya. Sio nitakuwa na mtoto, sasa ninamuona kwa sababu yupo. Sasa tunaliona jengo kwa sababu lipo. Nataka tukaombe, tunaliona jengo lipo. Haleluya. Lakini Mungu anasema nini hapa? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Kwa nini Mungu anahusisha kusamehe dhambi na kupokea ahadi? Kwa nini Mungu anahusisha Dhambi na kuponya nchi. Kwa nini Mungu asisikilize tu kwamba tunataka nchi iponywe? Hapana, Mungu asikilize maombi ya watu ambao ni waovu. Mungu asikilize maombi ambao ya watu ambao hawajakubali kuacha njia zao, watu ambao hawajakubali kuacha njia zao. Wiki inayokuja tunaenda kusema na Bwana akaonekane mahali hapa. Ni watu ambao tumekubali kuacha njia zao, watu ambao tumekubali kujitakasa. Napozungumza habari ya utakaso, nazungumza habari ya kukubali kutengwa. Yeremia alitengwa toka yuko tumboni mwa mama yake, alitengwa alipojianza kujiona mtoto mdogo, kama ambavyo na sisi wokovu wetu tunajifanya kama watoto wadogo vile, ambao hatuna ufahamu, ambao hatujielewi. Tuache utoto sasa, tuache utoto sasa, tuende tukasimame. Tunaojua sisi tumetengwa, na tukiomba Mungu anasikia, na Mungu asikii maombi ya watu ambao wanajichanganya. Mungu asikii maombi ya watu ambao hawajaacha njia zao mbaya. Na mimi nataka niseme hapa leo kama nabii wa zamu siku ya leo, ninasema hivi, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Anasema tusijisumbue kwa neno lolote. Na sisi leo tuna neno, neno letu ni moja tu. Bwana, tunataka tukawe na jengo la kukuabudu wewe, jengo la kukuabudu wewe. Hata alifiki selusi ya jengo ambalo Sulemani alikujengea, lakini kwetu sisi tunaomba hili tu kwa sasa, nasi tunajua ya kwamba unakwenda kutumilikisha, kwa sababu Jehova unasikia sauti za watu ambao wamekwisha kuacha njia zao mbaya. Mstari wa 15 Bwana anasema hivi, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Mungu asikii maombi ya watu ambao hawajakubali kuacha njia zao mbaya, na sasa anasema atasikia. Ili Mungu akasikie, lazima tufanye kitu. Anayejua kwamba tunatakiwa kufanya kitu, sogeza viti virudi nyuma kule. Anayejua kwamba kuna kitu tunatakiwa kufanya ili Mungu akasikie, Mungu akasikie, sogeza viti kule. Nahitaji kuomba kwa unyenyekevu. Mtu mmoja aliyejaa unyenyekevu, twende mbele za Bwana pamoja, tumwambie Bwana, sikia sasa. Bwana sikia sasa. Bwana sikia sasa. Bwana sikia sasa. Bwana sikia sasa. Wako wapi wa mama waombolezaji waliojaa machozi? Wako wapi? Wakaombe kwa ajili ya kizazi hichi, wakaombe kwa ajili ya watoto, wakaombe kwa ajili ya vijana, wakaombe kwa ajili ya ndoa. Wako wapi wa mama waombolezaji? Wako wapi? Wako wapi? Liko wapi kanisa linaloomboleza? Liko wapi? Liko wapi? Sio linalonungunika. Hatunungunikie waovu, hatunungunikie vijana waliopotea. Twende tukamlingane Bwana, tumwambie wako vijana wanapotea ndani ya kanisa, nje ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya familia. Hata watoto wetu saizi hatuwezi kuwasemesha, wengine wamepotea kabisa katika njia mbaya, lakini Bwana anasema tukienda mbele zake kwa unyenyekevu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, tukiomba atasikia na ataiponya nchi. Sasa ni wakati wa kunyenyekea tu, sasa ni wakati wa kujidhili chini yake na kushuka sasa na kumwambia Mungu, tumejua siri, tumejua siri, tunahitaji unyenyekevu mkubwa, tunahitaji unyenyekevu mkubwa Bwana, ili ukaponye nchi, ili Bwana ukafungue masikio na macho yako yatutazame. Lazima tuwe safi, lazima tuwe safi, lazima tutakasike. Mwambie Bwana, ninahitaji utakaso, nahitaji utakaso, nahitaji utakaso. Utakaso ni hali ya kutengwa, ni hali ya kutengwa. Bwana umeniita, Bwana umeniita katika wokovu huu Bwana, kama Yeremia, najua lipo kusudi. Mimi Bwana ni mpakwa mafuta wako, nimetakaswa Bwana kwa neno lako Bwana, unitakase tena, unitakase tena. Hebu omba, omba sasa kwa ajili yako kabla hujaomba kwa ajili ya wengine. Yamkini kuna mahali haujasimama kwenye wajibu wako, yamkini kuna sehemu haujasimama kwenye wajibu wako kama baba, kama mama kwa watoto wako haujasimama. Yamkini unatazama zile dhambi ambazo wanadamu wamesema ndizo kubwa, uzinzi, ulevi ndizo wametazama hizo, lakini haujawa mlezi mzuri, haujakaribia uovu kwa watoto wako, haujakaribia uovu, haujasema. Isaya alipomwona Bwana akasema, ole wangu kwa kuwa mimi kinywa changu ni kichafu na nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Hiyo inatosha tu kuona hukumu mbele za Bwana. Isaya hakuwa mzinzi, Kwangu nimenyamazia maovu mangapi, nimeshiriki mangapi yasiyokupendeza kwenye jamii yangu, nimenyamazia uovu mwingi ndani ya kanisa, sijatimiza wajibu wangu ipasavyo. Mimi kama kiongozi, mimi kama mshirika, Raba, mimi kama mshirika ndani ya kanisa, wajibu wangu sijatimiza ipasavyo. Nisamehe Baba, nitakase Jehova. Mimi kama kiongozi ndani ya kanisa lako sijatimiza wajibu wangu, nisamehe, nisamehe. Rabasa. Yesu, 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 tazama wajibu wetu, tazama utumishi wetu, utusamehe, utazame njia zetu, utazame vinywa vyetu. Isaya akasema, ole wangu, vinywa vyangu ni vichafu. Leo watu vinywa ni vichafu ndani ya kanisa, lakini hawajali. Wengine wanasikia usengenyaji wananyamaza, wengine wanasengenya, wengine Isakorobuka. Yesu tusamehe, Bwana utusamehe, na uzao wetu Bwana, watoto wangu Baba, Mungu mke wangu, tazama kanisa lako, vijana watazame, wamama watazame, tazama Mungu njia tulizopita zisizokupendeza Baba. Mungu, tumefanya kama kawaida, wajibu wetu hatujatimiza sawasawa, tumefanya kwa mazoea, tumekuwa watu wa uzuru Baba, tuna uzuru nyingi Jehova, utusamehe katika uzuru zetu, utusamehe Baba.